La darasa.
Nataka uniambie kitu kingine.
Ndio bro.
Ya Simba ni watani zenu wa jadi, lakini pia ni washindani wenu kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu nyinyi mshachukua misimu miwili ubingwa back to back, na kwa sasa mnaongoza ligi tayari.
Kabisa. Mbio za ubingwa ndio. Yeah. Ndio.
Wao wakiwa kwa nafasi ya tatu, lakini wana mchezo wao mmoja ngapo wakipata kitu watasogea pale nafasi ya pili.
Ndio. Ndio.
Nataka uniambie kwa wazi kabisa na kwa jicho la kimichezo kabisa, hivi ukitizama kwenye darubini hivi pale Simba, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Shida ya Simba ni nini? Mapungufu ya Simba yako wapi? Hebu niambie wewe kama mwana michezo, shabiki wa klabu Yanga, pamoja na kwamba wale ni watani zenu wa jadi, hebu nielekeze wapi pana shida pale Simba.
Ndio. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wa Simba hawatataka kuusikia, lakini ndo uhalisia. Dawa ni chungu, lakini ndo ambayo inakuponesha, ni tiba. Iko hivi, shida ya Simba kwa jicho la kawaida, kwa jicho la nje, sisi ambao watu wa michezo, naweza nikasema kwamba shida inaweza kuanzia katika utawala bora, viongozi wao. Kama katika utawala viongozi kukiwa na tofauti au sintofahamu, viongozi wenyewe wanatengeneza matabaka, basi hata huku chini kwa wachezaji hawezi wakaperform vizuri. Mchezaji hawezi kutoa kila alichonacho ikiwa uongozi wake tayari una sintofahamu. Na hii inatokana na shinikizo la mashabiki wao. Wao wenyewe mashabiki ndio wamekuwa wakiwakosoa viongozi. Timu inaposhinda inakuwa ya kwetu sote. Mashabiki wote wa Simba wanaipigia yeye, Chama atapambwa, Kibu, sijui nani, kila mchezaji atampa maua. Lakini timu wanapopoteza, timu inakuwa ya viongozi. Atatajwa Mangungu, atatajwa Salimu Mhene, Try Again, atatajwa Ahmed Ally. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu hata mashabiki nao wao wenyewe wanachangia kuweza kuipasua timu. Kipindi hichi ambacho timu yao ya Simba inapitia nyakati ngumu, mimi naweza nikasema nyakati ngumu, ingawa msemaji wao anajitahidi kutafuta lugha tamu ya kuweza kuwabembeleza. Hakuna namna, lazima watu wabembeleze na maneno mazuri na matamu. Lakini ukweli ni kwamba Simba kuna changamoto kubwa sana. Mimi sio shabiki wa Simba na wala sio mwanachama wao, lakini kwa macho ya kawaida ya kimichezo tumeliona hilo. Na haya mapishano yamekuwa mengi sana hata mitandaoni. Yaani mashabiki wenyewe wanakuja kuishambulia. Kila shabiki wa Simba anayepata nafasi ya kufanya interview, unaona anavyowashambulia viongozi, wachezaji wajitumu. Wewe una ushahidi? Umeona bana. Kwa hiyo hivi vitu vingine vinatokea katika mpira, vipo, nyakati ngumu zipo, zinakuja na kupita, lakini nyakati za furaha pia zipo. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho wanapitia, sisi tulishapitia, tunajua maumivu yake, tunajua uchungu wake. Kwa hiyo ni swala tu la kujikaza, waijenge timu, wachezaji wajue thamani ya nembo ya Simba, kuwa wamevaa jezi, kuna mamia na maelfu ya mashabiki ambao wanaishangilia na kushabikia hii timu. Kwa hiyo wanaumiza watu wengi sana ambao wasiokuwa na hatia. Shabiki furaha yake ni timu kupata ushindi, timu kubeba vikombe. Hayo mambo mengine, sio kiongozi kafanya nini, sijui kachota kafanyaje, atajua mwenyewe. Shabiki anachotaka ni ushindi, timu ibebe makombe, washangilie, ndo raha ya shabiki. Aji Mwamba Fai.
Aji Mwamba Fire. Bwana huyo ni msemaji wa Yanga on Fire,
Ya.
ameeleza eneo ambalo yeye anaamini pale Simba ndio chemchemu ama ndio mzizi wa matatizo ambayo tunayaona kwa sasa.
Ndo mzizi kabisa bro.
Hatumtaki Mangungu, hatumtaki Try Again, lakini watuache timu yetu.
Kitu again, watu watuachie timu yetu.
Lakini mwisho wa video, mwanzo wa video, kwamba uongozi lazima ujitathmini na ufanye vitu vikubwa kwa maslahi ya mashabiki na wanachama ambao ndo wao wanakuja viwanjani kila leo kabisa,
Ujitathmini vizuri. Wanalipa viingilio, wananunua jezi. Umeona bana, wanatumia usafiri, wengine wanatoka mikoani nje ya mipaka ya nchi kufika kwa ajili ya kuisupport timu.
wana support.
Kwa unapo disappoint ile inakuwa inawaumiza sana sana.
Bwana, hebu niambie kitu kimoja kingine, niambie.
Ndio bro. Ndio.
Umemzungumza Murtaza Mangungu, huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba upande wa wanachama kwenye zile 51.
Ndio. Yeah.
Umemzungumza mkurugenzi wa bodi hapa.
Mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again.
Yeye anachukua kwenye ule upande wa 49 ambao ni mwekezaji.
Ndio.
Ukichukua hawa wawili ambao kwa lugha ya kawaida ndio viongozi tunaowaona ukimwacha Mo ambaye ni mwekezaji moja kwa moja, rais wa heshima, sawa.
Ndio viongozi wakuu ambao wamesimama. Mwekezaji. Yeah, rais wa heshima huyo unamuita.
Huyu tumweke pembeni kwa heshima yake.
Sisi Yanga kule tuna rais ambaye amechaguliwa kwa kura za wanachama, sio rais wa heshima.
No. Mtihani.
Yani Engineer Hersi amechaguliwa kwa kura za wanachama, tena kwa kura za ndio.
Sawa.
Lakini rais wao ni wa heshima. Sasa sijui wa heshima ipi.
Kwa heshima. Bwana wewe. Haya, sawa. Na hebu niambie, ni mambo gani Yanga Simba wanaweza kujifunza kwa Yanga kwa sasa?
Ndio. Wana vitu vingi sana. Yaani ni kama mwanafunzi ambaye anatakiwa awahi kipindi mapema sana darasani, awe na daftari lake, peni, awahi katika kipindi, akae amsikilize mwalimu. Simba wana vitu vingi sana vya kujifunza kupitia sisi. Kwa ubora ambao tumeuonyesha, Ndani ya misimu miwili iliyopita na huu bora ambao tunaendelea nao, Young Africa tumekuwa na consistency nzuri sana sana. Yaani unatafuta hata maneno mazuri ya kuweza kukielezea kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni kwamba kama Simba watakuwa kuna mtu mmoja anaitwa match analyst. Huyu ni mtaalamu wa kusoma.
Okay, mchambuzi wa mechi ile anaisoma, anaiangalia mpinzani bora hapa, mdhaifu hapa, tupate hapo tufanye hichi, si ndio?
Mchambuzi Yani wasajili wamtafute huyo mtu kwa gharama zozote, match analyst. Yule ni mtu ambaye anafaa sana, anaweza akamsoma mpinzani, anaweza akasoma, akapewa video za mpinzani akaangalia, akawasaidia kuwachambulia, kujua madhaifu ya timu ya mpinzani ikoje, ambayo mtu ambaye anaenda kupambana naye. Kwa hiyo Simba wakimpata mtu kama huyu match analyst, anaweza akamsaidia huyu kocha ambaye ameteuliwa. Umeona bana. Kwa hiyo Simba wana vitu vingi sana kujifunza kutoka kwetu.
Kwa hiyo maana lazima wajifunze kuwa na mtaalamu wa kusoma mchezo, ambapo kwenye Yanga mshavuka huku.
Kusoma mchezo, watu kama hao wawepo. Tushavuka, lakini pia wawe na mtu ambaye anafanya scouting nzuri.
Mtu ambaye anaweza kufanya scouting nzuri za kwenye usajili wao, si ndio?
Kwa sababu tumeona Robertinho baada ya kuondoka akasema kwamba Simba sajili bora ambayo imefanywa msimu huu ni Fabrice Ngoma. Kocha tu ambaye ametoka kufukuzwa amekiri kwa maneno yake kuwa kiungo, usajili bora uliofanyika katika msimu huu ni Fabrice. Ina maana wale wote Onana sijui nani maingizo mapya, ina maana yeye bado hawakuingia katika mfumo wake. Kwa kama kocha, na kocha ni mwalimu, ni mkufunzi, yeye ana utashi, anajua zaidi mpira kuliko sisi. Kwa hiyo huwezi ukampinga.
Ni kweli.
Mapungufu yapo ya kibinadamu, lakini kama kocha kaongea hivyo unampingaje? Umeona bana. Kwa hiyo wanatakiwa kumtafuta mtu ambaye anaweza akasoma mchezo, hasa huyo match analyst. Atawasaidia sana kwa upande wa Simba.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.